Hapa chuo cha uongozi wa mahakama IJA kwenye mafunzo ya mahakimu, waendesha mashtaka na wapelelezi.
Kuwapa uwezo wa kuhakikisha kwamba hizi kesi za wanyamapori, kwanza wanyamapori pamoja na misitu, kwanza zinapelelezwa ipasavyo, watapewa mbinu za upelelezi. Pili, wale wanaokuja kuleta kesi mahakamani, yani National Prosecution Services, wale nao wanaleta kesi zikiwa tayari zimeshapelelezwa, tena zimepelelezwa vizuri sana. Na mahakimu nao wakishapatiwa kesi ambazo zimepelelezwa vizuri na kuna ushahidi wa kutosha, ina maana hawa poachers, hawa majangili watakosa kabisa nafasi ya kutumia mahakama ili kuepukana na yale ambayo walifanya. Manake kwa miaka iliyopita kidogo kulikuwa kuna weaknesses katika upelelezi. Hivyo mafunzo haya yatawafundisha wale wapelelezi jinsi gani ya kufanya upelelezi kama sheria inavyotaka, na iwapo watafikisha zile kesi mahakamani, basi kutakuwa hakuna mwanya wa mtu ambaye amefanya kosa kukwepa lile kosa kwa kutumia mbinu yoyote ile, kama kwamba utekelezaji haujaenda vizuri, upelelezi haujafanyika vizuri. Hivyo basi kama hawa poachers, na adhabu zao katika sheria ni kali sana, kali mno, yani sio chini ya miaka 20 jela, na faini zake pia ni kubwa. Kwa sababu hiyo basi, kama mahakama pamoja na upelelezi itashirikiana na kuhakikisha kwamba hawa poachers, hawa majangili wanachukuliwa hatua zipasavyo na wanapata adhabu za kutosha, tunaamini kabisa kwamba wengine wataogopa. Itakuwa funzo kwa jamii yote na wale wote ambao wanafanya hizi biashara haramu za kuua wanyama ili wachukue pembe zao ama kufyeka misitu ovyo ovyo ili wapate nini timba. Kwa mkoa wa Tanga si mbaya sana, maanake mimi nimeanzia Dodoma. Kwa mkoa wa Dodoma kwenye lile pori la Manyoni tulikuwa na visa vingi sana vya majangili, hasa wale wanaovuna meno ya tembo. Mimi binafsi nimesikiliza kesi nyingi. Poachers katika pori la Manyoni ni hatari zaidi na wengi zaidi kuliko poachers walioko Tanga. Tanga nina manage registry zote na kesi ni chache sana. Na hisi nina imani pia kwamba Tanga our wildlife rangers wetu ama labda hakuna poachers, na kama wapo ni wachache sana. Kwa hali ya Tanga hali ni nzuri compared na mkoa ambao nimetoka. Tutaweza kuhifadhi misitu, tutaweza kuhifadhi wanyama wetu ambao wako katika hatari ya kutoweka, na watarudi katika hifadhi zetu na watakuwa wengi, na tutahifadhi kwa faida yetu sisi na vizazi vyetu vijavyo, watoto wetu na wajukuu zetu.
PAMS Foundation ni shirika ambalo linashughulika na masuala ya uhifadhi wa wanyamapori na misitu, na kikubwa zaidi ni kuwezesha wale wote ambao wako mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba maliasili zetu zinapata ulinzi wa kutosheleza. Sasa ulinzi huu ni pamoja na kutumia sheria zilizopo ambazo zimetungwa na bunge letu, ambazo zipo pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maliasili yetu inafaidisha wananchi kwa maslahi ya taifa, hasa kwa upande wa uchumi na vizazi vijavyo, kuhakikisha kwamba vinarithi urithi wa wanyamapori na misitu kwa ajili ya faida ya wananchi wetu.
Ilianza lini labda?
Kwa hapa Tanzania, PAMS Foundation imeanza mwaka 2009 na imesajiliwa hapa Tanzania, na zaidi imeanza kufanya kazi na jumuiya za wananchi, lakini 2014 imeanza kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya Criminal Justice Forum katika kufanya capacity building Kuwawezesha, kushirikiana nao, kushirikiana na serikali, na hasa hivi karibuni baada ya rais kuonyesha kwamba kuna political will kubwa sana, hasa baada ya kufanya hii Royal Tour, tumeona kwamba hizo juhudi haziwezi kwenda hivi hivi bila kuungwa mkono na watu wote wanaolitakia jema taifa letu, hasa katika ulinzi wa maliasili zetu, hususan wanyamapori na misitu.
Katika ya mafunzo ya namna ya kushughulika na mashauri ya wanyamapori, ambapo katika mafunzo haya tumekutana wale watu wote ambao tuko kwenye mnyororo wa haki jinai, nikizungumzia mahakama, nikizungumzia waendesha mashtaka, nikizungumzia na wapelelezi. Mafunzo haya ni sehemu ambayo tunatarajia kujifunza umuhimu wa mashirikiano, kwa sababu ili kupinga vita ujangili si kazi ya mpelelezi ama mwendesha mashtaka ama mahakama, ni kazi ya pamoja. Kuwalinda wanyamapori inahitaji umoja, maanake kwamba wapelelezi wafanye kazi yao vizuri, waendesha mashtaka wafanye kazi yao vizuri, na mwisho mahakama ambao ni chombo cha kutoa haki na chenyewe kiweze kufanya kazi zake vizuri, ikiwa ni pamoja na kutafsiri vizuri ushahidi tunaopeleka mbele ya mahakama. Na la muhimu kabisa si kuwafunga tu wale watuhumiwa, bali kuhakikisha hata zile mali zinazotokana na uhalifu zinataifishwa, kwa sababu ili tuweze kukomesha biashara ya ujangili ambayo tunajua upumuaji wake ni fedha na mali, basi zile mali zinazotokana na uhalifu ni muhimu sana. Mwisho wa siku baada ya watuhumiwa kutiwa hatiani, basi na zile mali zikataifishwa, ili kufikisha ujumbe kwenye jamii kwamba uhalifu haulipi. So mimi kama mshiriki kwenye haya mafunzo, ninaporudi kwenye kituo changu cha kazi, ni kuchukua ile elimu ambayo nimeipata hapa, kuishirikisha kwa wenzangu na kuhakikisha kwamba tunahamasishana kuhakikisha kwamba wanyama wetu wanalindwa kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. Tunasema sustainable management of wildlife natural resources, ili tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi ya hii nchi, lakini pia zile wanyama wanaweza kuishi katika maeneo yao ya asili kwa uhuru, na sisi tutaenda kuwa ni mawakili kwa wale ambao wana watetezi ambao ni hawa wanyama wanaohitaji kulindwa, ili na nchi yetu iweze kuneemeka na mali asili hizi ambazo tumerithishwa na sisi wengine tuweze kuwarithisha.
Kwa kifupi, mafunzo haya yanakwenda kutusaidia kuongeza uzoefu na kunoa makali katika dhana nzima ya usimamizi na uendeshaji wa mashauri yahusuyo hususan wanyamapori. Kama unavyoweza kufahamu kwamba wanyamapori ama mali asili ni moja ya vitu vinavyochangia kwa kiwango kikubwa sana katika uchumi wa nchi. Sasa ni wajibu wetu sisi kama wadau tunahusika na haki jinai katika swala la usimamizi wa rasilimali hizo kuona kwamba tunatekeleza wajibu wetu kwa kufuata misingi ya sheria, kanuni na taratibu. Lakini kama unavyoona kwamba katika mafunzo haya wapo mahakimu, wapo waendesha mashtaka na wapo wapelelezi. Iwapo watu wote hawa kwa pamoja watafanya kazi kwa ushirikiano na kwa weledi katika nafasi zao, basi ni wazi kwa namna moja au nyingine wahusika wote wa masuala ya ujangili na uwindaji haramu watachukuliwa hatua na kukomesha kabisa au kutokomeza masuala yahusuyo uwindaji haramu na uharibifu wa rasilimali zetu. Upande wa mahakama, mbinu pekee ambayo tunaitumia katika kulinda rasilimali zetu ni pamoja na kutoa adhabu zinazostahili kwa mujibu wa sheria. Yaani, iwapo shauri limepelelezwa vizuri na likaendeshwa vizuri na waendesha mashtaka, mahakama inao wajibu mmoja tu, kutenda haki, na haki ni pamoja na kumshughulikia huyo mhalifu aliyefanya uwindaji haramu kukutana na adhabu ambayo imetamkwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo adhabu kama vifungo na kutaifisha mali zao na vitu kama vile pale, na imesaidia kudiscourage ama kuwatia mashaka hawa wawindaji haramu kuendelea na huo uwindaji wao. Juhudi za muunganiko wa taasisi mbalimbali kwa maana ya PAMS, serikali, mahakama, kikosi dhidi ya ujangili na taasisi nyinginezo ndio zimeleteleza yote haya. Wito ni mmoja tu, waachane na vitendo hivi, kwa sababu serikali sasa hivi iko macho na vyombo vinafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria. Lazima wataishia katika mikono ya sheria, na mwisho wa siku wafuate taratibu za uwindaji, watafute vibali na wafanye uwindaji wao kwa mujibu wa sheria.